Sheria gani ambayo inatakiwa sasa kwa mtu ambaye anaenda kwa mdogo wake, yani unaenda kukaa kwa mdogo wako ambaye mdogo wako wa kike kaolewa, unaishije pale yani?
Ikiwa unakwenda kuishi kwa mdogo wako wa kike, maana unakwenda kwa shemeji yako. Sheria ya kwanza kabisa, yaani shemeji yako ndio atakuwa rafiki yako, ili kusudi akupatie sawa, eh?
Rafiki yako anakuwa ni nani? Ni yule shemeji. Kwa sababu gani?
Shemeji yangu, sababu yeye ndiyo atakuwa na uhuru kwako kukupatia utamaduni mzima wa namna familia yake inavyoishi pale, kwa sababu wewe huwezi kujua ya kwamba dada yako mmeishi nayo nyumbani kwenu, zile sheria zake hazipo tena. Kwa hiyo mwenye nyumba ni shemeji, kwa hiyo yeye ndio atakuwa rafiki yangu zaidi, ili kusudi anipatie uzoefu wa namna maisha yalivyo pale kwake.
Kwa bahati mbaya ukikuta shemeji ni wale mashemeji makaksi, yani waonevu, wakali, unajua akitukana pale anakutukana na wewe,
Yaani kwa kifupi anampiga dada yako.
anampiga dada yako. Wewe utachukua nafasi gani? Utafanyeje yani?
Kwanza nitatumia ujuzi wangu wa maisha, namna ya kuhandle watu wa namna hiyo. Kwa hiyo lazima atakuwa rafiki yangu na wakati wake, lakini at the end itaashia mimi nachukua nafasi ya kumrekebisha hizo tabia zake, na uwepo wangu mimi utasaidia pia, mkiondoka wataishi maisha tofauti na yaliyokuwa mwanzo.
Kwa hiyo principle ya kwanza uwe rafiki wa yule jamaa.
Rafiki, ehe.
Ehe, Zumbe, principle ya kuishi kwa dada yako ambaye kaolewa.
Kwanza principle ya kwanza kabisa, huwa wa kwanza kuamka asubuhi. Yaani usilale mpaka saa 4 mpaka shemeji aje akugongee kwambie bwana kumekucha. Alafu kwenye kufanya kazi zile za asubuhi na hata za mchana, huwa unajitolea, unafanya kazi kwa juhudi kubwa ili shemeji yako asikuchoke. Alafu kwenye kula chakula huwa wa mwisho kunawa mikono. Yaani wewe usianze kunawa mikono.
Hii ikoje tena hiyo?
Hasa mwenye nyumba hajanawa mikono.
Kwa nini? Sasa kama umeshiba, kama wewe umeshiba kabla yao.
Kama ameshiba, mwenye nyumba hajanawa mikono bado. Hata kama umeshiba kabla yao inabidi upige story sana pale mpaka wamalize kula. Yaani wewe wa mwisho kunawa mikono mpaka wenye nyumba wamalize.
Dafa, hebu tupe moja ya mwisho.
Blaza kaolewa dada, umeolewa na wewe. Aliyeolewa dada kaolewa na yeye.
Hiyo kweli.
Mm? Hey, dada kaolewa na wewe umeolewa. Kwa hiyo kwenye nyumba ya shemeji yako, na wewe uwe mke.
Unajua naona unagombezwa.
Na wewe umetukanwa, akitukana na wewe umetukanwa.
Nasema tu.
Wewe kuwa makini. Alafu kwenye nyumba za mashemeji sio pa kwenda kila wakati. Eh? Shemeji yeye shemeji kila saa uko hapo, uko hapo. Dada yako anatukana. Dada yako anapigwa haba, wewe upo. Eh?
Akipigwa haba jana jamaa anakuoshea.
Na wewe upo, na wewe umo. Yaani kwa kifupi ukienda kwa dada kwa tena mbaya zaidi, mdogo wako kaolewa, alafu na wewe unaenda hapo. Ile hatari. Mdogo wako kaolewa na wewe unakwenda hapo, ni hatari.
Hatari.
Kama mdogo wako kuolewa pale au dada yako kuolewa pale, hiyo itakiwi kila daile uwe hapo.
Angalia na
Sio kila daile mmeolewa wote.
Kwa hiyo unatakiwa unafanyaje? Unapita tu njia.
Kuja kusalimia, utalala nini?
Kuwezekana hata kulala hulale.